Oh, ah, kibuyu hicho, kibuyu cha mzee Kiboko, kibuyu hicho, kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho, kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho.
Lolela kwangu wewe, ndolela chanse. Lolela imwanagwe, lolela imwanagwe wewe, ndolela chanseleleka, ndolela chanseleleka.
Hapa niko wapi? Wewe ni nani?
Mama, nisikilize sawa? Uwe na amani, ondoa shaka, usiniogope. Sawa?
Wewe nani?
Mimi naitwa Mzee Kiboko. Ndo nini sasa? Sawa? Tuliza bolu, mpira pasi. Sawa mama?
Sawa.
I like you. Ndolela mama we, ndolela chanseleleka, ndolela mama. Ndolela mama. Nakuja mama.
Haya.
Ana sauti nzuri. Haya, jamani. Mwaka huu.
Oh, ah, kibuyu hicho, kibuyu cha mzee Kiboko, kibuyu hicho, kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho, kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho, kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho, kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho.
Mama, nini kinaendelea huko?
Mamake Samira anajifanya anajisaulisha, hajui kinachoendelea. Umenielewa? Amempeleka mwanae kumtibia huko. Kamficha huko.
Mama, unasema?
Ndio hivyo.
Anajisaulisha eh?
Eh.
Amesahau kuwa hii ni zamu yake, si ndio eh?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo sisi tutoe vya kwetu, yeye asitoe. Yeye anajifanya mjanja eh? Mama usijali, mimi nitamuonyesha kwa sababu mimi ni damu changa, nitapambana naye.
Unafanya kafara ndio tiba, uchawi unaua wanao. Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua mwanangu. Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua mama. Watu ukipenda umekwenda, utafanywa chambo we nyama ya usiku.
Jongo, kwani mimi nilifikaje hapa?
Ayo ubaya upo,
Usijali, mimi ndiye niliyekuleta hapa,
ubaya upo.
na ulikuwa umezimia, ulikuwa hujitambui kabisa. Na kuhusu hilo wala usijali, kwa sababu uko sehemu salama, na mamako ndo alinipigia simu na kuniambia kwamba wewe umezimia, na ndiyo sababu ya mimi kukuleta hapa. Ila cha kuzingatia, babu ameniambia unabidi ukae hapa siku 5, usitoke hata nje. Sijui umenielewa? Ukikaa hapa siku 5 bila kutoka nje, huo ndo utakuwa usalama wako, kwa sababu inavyosemekana ulikuwa mtu wa kufa kabisa. Lakini hii ni sehemu salama kama nilivyokuambia, na mimi nipo hapa kwa ajili yako. Sijui umenielewa? Na kuhusu hilo bado mimi nalifuatilia, kwa sababu kwenye hili inasemekana mama yako anahusika.
Mama Samira, unajifanya mjanja si ndio?
Unasemaje?
Nataka nikwambie kila unachokifanya sisi tunakijua, na nakupa onyo, kamilisha ulichoambiwa, la sivyo tutakumaliza.
Kwa hiyo mimi ulitaka nifanye nini? Yaani kwa akili yako wewe ulitaka mimi nifanye nini?
Unataka kwenda nje na makaburiani yetu, si ndivyo? Sasa tekeleza ulichoambiwa, la sivyo tutakuonyesha.
Nyinyi hamuwezi kunibabaisha mimi.
Mama Samira, narudia tena, tekeleza ulichoambiwa.
Wewe ishia hapo hapo. Wewe ni kifaranga kidogo namna hii, naweza nikakufinyanga finyanga nikakuweka hapa hapa kwenye titi langu. Usinibabaishe.
Unajidanganya, unajidanganya sana Mama Samira. Tutaona.
Oh, ah, kibuyu hicho. Kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho. Kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho.
Samira, vipi?
Nenda kupunga upepo kidogo.
Kupunga upepo? Njoo basi upunge upepo hapo. Kupunga upepo ndo nataka kutoka. Kaa basi hapo. Unaendeleaje lakini mamangu?
Kidogo najisikia vizuri.
Sasa Samira mama yangu, unaenda kupunga upepo wakati mazingira yote haya yana upepo. Si unatoka tu nje kama hapo unapunga upepo. Mimi mwenyewe ndo maana nimekaa hapa naona upepo mzuri, nimekaa hapa napunga upepo. Lakini nikwambie kitu kimoja, lazima uzingatie. Ukae hapa siku 5 kama alivyosema babu. Kwa sababu ukikaa hapa siku 5 mambo yako ndio yatakuwa sawa. Umenielewa mamangu?
Sawa.
Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua mwanangu. Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua mama. Watu ukipenda umekwenda, utafanywa chambo we nyama ya usiku.
Wewe kijana, unafanya nini hapo?
We.
Wewe mwenyekiti.
Unafanya nini hapo?
Unajua nilisahau nikajua choo wamemishia hapa.
Uone kama unachafua mazingira?
Bora mazingira haya yanawachafua kuliko mazingira ya watu wako.
Yapi hayo?
Na bora nimekuwa. Ngoja kwanza nichangamshe. Niwe na confidence ya kuzungumza.
Sasa wewe unakunywa pombe mbele ya mwenyekiti, uone kama ni kosa hilo? Sasa hivi muda huu, muda wa kazi, unakunywa pombe?
Ngoja, wewe ngoja. Mwenyekiti, sasa nilikuwa nakuja kwako.
Umenielewa vizuri?
Kwangu nyumbani, kwangu ofisini.
Nyumbani hata ofisini ningekupata. Sawa. Nimekuja nikwambie kwamba mtaani kwako uchawi umekuwa ni mwingi sana.
Uchawi?
Swali gani hilo unaniuliza mwenyekiti?
Uchawi unamaanisha nini? Kwa sababu serikali hatuamini uchawi.
Namaanisha au mwamini uchawi? Nimekuja unipe mimi ruksa au kibali.
Cha nini?
Nataka mimi nipambane na hawa mawizard.
Jana sikia nikwambie, serikali haiamini uchawi. Sasa hicho kibali ngazi ya serikali hatutoi.
Wewe mwenyekiti utakuja kukubali umeamka umelala kule bondeni.
Inawezekana sio akili yako hiyo pombe na kuchanganya.
Inanichanganya.
Sasa kuwa makini sana,
Kwa hiyo mimi pombe inanichanganya. Ukubali kabisa kwamba nachokuambia mimi, wewe nipe kibali nakuletea mmoja mmoja. Na nawajua na naweza kuwashika.
nakuhurumia sana, ila achana na hizo habari za pombe, hiyo sio akili yako.
Aya. Yaani nikajua mwenyekiti upala wote huo una akili, kumbe wewe mzee, hebu niamini mimi.
Sio yale yanayozungumza sio akili yako. Sasa upala na masuala ya uchawi, masuala ya nani ya ile ingia nini?
Fresh. Sio hauna mimi. Pombe nena naongea pombe. Fresh. Baridi. Sasa unaweza kunishukuru mimi au kunikumbuka mimi? Siku utaamka kwenye mwembe, kwenye mwembe.
Nakuhurumia sana kijana,
Ah, sikuwa sijamaliza kukojoa mzee. Naendelea.
na ukiendelea kukojoa na kukamata na kupiga adhabu.
Basi basi. Sema nije kuambia mzee kifikirie sana, msikia mzee? Utashtuka tu nimelala na mkeo.
Oh, ah, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho. Kibuyu cha mzee Kiboko, kibuyu hicho. Kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho.
Nimeyajua hayo, nimeyajua hayo. Mimi ndo naitwa Mzee Kiboko. Kwa nini unajua mimi naitwa Mzee Kiboko? Manyonyo mkubwa wewe, mdada mzuri usiokuwa na haya wewe. He? Kumbe sasa hivi jamani, mibonge mibonge nayo michawi eh? We sister du wewe, we fiskali, kwa nini unawanga wanga saizi wewe? Bwana haya eh? Wewe sasa, kwa taarifa yako, mimi hapo sikutoi mpaka nikufanyie kitu fulani hivi ndio nijue kama mimi ndo Mzee Kiboko. Manyonyo mkubwa wewe. Angalia bonge la mtu, kumbe chawi. Ah. Tena maskini ya Mungu una shepu. Tena una shepu dada wewe. Hey. Ah. Ndio maana mimi naitwa Mzee Kiboko. Unajua kwa nini nimeitwa Mzee Kiboko? Muulize Mwalimu Nyerere kipindi hicho. Mimi ndo nilompa kile kifimbo, ndio mimi huyo. Mzee Kiboko. Kwa hiyo sasa nakuonea huruma sana. Ningekufanyia kitu kibaya wewe mpaka dunia ingeshangaa. Wangeniposti mitandaoni humo. Jamani, Mzee Kiboko kafanya hivi, Mzee Kiboko kafanya hivi. Mjinga wewe. Leo tu nakusamehe. Nataka unieleze. We mchana kama huu unakuja kuwanga hapo. Nini shida?
Wewe mzee Kiboko,
Nakusikia.
kwa nini unamweka mtu ndani?
Nimweke mtu kivipi? Sijakuelewa hapo kipande hicho.
Kuna binti umemweka ndani humo, na wakati huyo binti mama yake tuna maagano yetu,
Mna maagano yenu.
tuna maagano yetu.
Sawa sawa. Sasa mama, labda nikwambie kitu kimoja tu.
Mna maagano yenu, kwa hiyo unamaanisha unataka kumuua.
Ndio.
Mama, nikwambie kitu. Hivi unajisikiaje, unajichonyotaje kwenye moyo wako ukimtoa mtoto wa mwenzako kafara? Ina make sense?
Ndio, lazima tumtoe kafara kwa sababu na sisi watoto wetu tuliwatoa makafara.
Oh.
Eh.
Oh my God, come on. Oh shit. Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Yule binti huwezi kumpata. Kama umekuja kwa mbinu hiyo, umepotea tena, umenoa. Sawa? Kwa hiyo ninachokuomba, changanya mbaliga. Naomba utoke. Sawa? Naomba utoke. Toka. Nimesema mama, let's go. Manyonyo mkubwa wewe. Mwanamke usiojitambua wewe. Unanichukuliaje mimi wewe? Eh? Unajua kama hili jina mimi nilipata gesi la mzee Kiboko. Mimi sijalipata gesi hili jina jamani. Jina lenye serikali ilikali ni discuss, ikaniangalia, ikanichora, ikanipiga chabo, wakasema yes. Aitwe mzee nani, mzee Kiboko. Na mimi ndo naitwa mzee Kiboko. Mimi ndo binadamu wa kwanza kuikausha bahari kutoka pale Posita kwenda nani hapa wapi bwana? Bwana Zanzibar. Watu wengine walikuwa wanapita na baskeli, wengine wanatembea tembea kwa miguu. Ni mimi hapa. Ona nichukuliaje wewe? Hey. Mwajuma Dirunga. Let's go.
Kibuyu cha mzee Kiboko, kibuyu hicho. Kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho. Kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho. Kibuyu kina mambo mengi, kibuyu hicho. Kibuyu kinaleta tiba, kibuyu hicho. Oh, ah, kibuyu hicho.
Ukipata njoo njiwa, ukikosa njoo njiwa, usilale mchangani wewe. Ukipata njoo njiwa, ukikosa njoo njiwa, usilale mchangani mama. Jongo.
Naam babu.
Jongo, wewe ni mjukuu wangu. Hakuna mtu asiyojua kwenye mji huu, sawa?
Sawa.
Sasa Jongo, kwa hiyo tumekuja hapa kwenye mzimu wa Kiduli.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa babu.
Sijui umenielewa sasa.
Nimekuelewa babu.
Sasa hapa bwana, miaka yote ndo tunafanyaga hapa tambiko, na wewe unajua.
Ya, hiyo najua.
Sasa wewe nimekuangalia, nimekuchunguza, akiappearance yako, digrii yako, upole wako na hekima zako. Sawa mama, eti sawa mama, sawa baba.
Sawa baba, baba.
Sawa Jongo.
Sawa.
Kwa hiyo lengo na madhumuni kukuita huku kwenye Kinyampasila.
Uchawi unaua wanao. Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua mwanangu. Uo ubaya, uo ubaya, uo ubaya unaua